Karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ya Teacher Sauti ya Sifa. Bila shaka ni mzima kabisa, tena mzima wa afya. Kama kuna changamoto yoyote inakusumbua, basi na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupa afya njema, ili uweze kunifuatilia vizuri, lakini pia ili kazi zako ziende. Leo nimekuletea application tano ambazo hizi utazitumia kupata pesa kupitia smartphone yako ambayo umeishika hapo sasa hivi, ama aidha unaweza kuwa umeshika kishikwambi ama umeshika PC ama umeshika smart TV ama unacheki smart TV, lakini hasa ni kwa wale ambao wana smartphone. Nadhani smartphone utakuwa nayo, ndio maana umeweza kunifuata mpaka hapa. Sasa kama una smartphone, kuna application ambazo unaweza ukazitumia ili kujiingizia pesa angalau kwa kiasi kadhaa kila siku. Sasa leo nimekuletea application tano ambazo hizo ukizitumia utapata pesa, lakini pia nimekuletea vigezo na masharti vyake, lakini pia nimekuletea ushauri upataje pesa sasa kupitia mtandao ama mitandao ya kijamii. So mwishoni mwa video ama katikati mwa video nitatoa ushauri huo ama nitatoa ushahidi kwamba mtandao unalipa, lakini pia utumiaje ili ulipe. Kabla tujaenda hapo, tujue kwanza application hizo tano ni zipi ambazo zinalipa vizuri kabisa hasa katika nchi ya Tanzania. Kumbuka tu mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengine wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe hapo chini. Application tano ambazo zinalipa hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Hapa nazungumzia Afrika Mashariki. Hizi hapa. Okay. Sasa application ya kwanza naweza nikaita ni geopoll. Geopoll utapata pesa kwa kujibu tafiti ama wanaita survey. Lakini pia utapata pesa kwa kutoa maoni ya bidhaa, lakini pia utaulizwa maswali ya kiutafiti hapo katika geopoll. Hapo utakuwa ukijipatia pesa. Hii ina njia nyepesi sana ya kutoa pesa zake, kwa sababu pesa zake unatoa kupitia M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Geopoll ina faida kubwa sana, lakini pia ina hasara zake. Faida ni kwamba yani hata kama hauna ujuzi wowote ama hauna kipaji chochote inafanya kazi, lakini pia utaweza kupata pesa kutoka katika application hii. Lakini pia faida yake nyingine ni kwamba inafanya kazi kwenye simu yoyote, haichagui simu. Umenisoma hapo. Lakini pia hii geopoll ambapo ni application ya kwanza ina hasara zake pia. Hasara ni kwamba kiasi cha malipo kinakuwa ni kidogo sana kila katika survey ama kila katika issue ambayo unaifanya hapo, kwamba hiyo ndo hasara, yani kwamba kuna kiasi kidogo kidogo sana unakikusanya hadi kufikia kiwango cha kutoa. Hapo utakuwa umenielewa eh? Application ya pili utapata pesa kwa kuandika, kuphrasing, kudesign kama wewe ni mkali wa IT, lakini pia kama una uwezo wa kutransition vitu, lugha ama vitu vingine kadha wa kadha, lakini pia na vitu vingine mbalimbali utavikuta hapo katika Upwork. Kwa unachokifanya wewe ni kama IT fulani hivi ama mtu fulani hivi ambaye utakuwa unafanya vitu fulani kutoka kwa watu fulani na kupitia simu yako tu ya mkononi. Hii malipo yake hayajaenda moja kwa moja kwenye mitandao ya simu, ila matokeo yake ni kwamba malipo utayapata kupitia Payoneer. Payoneer, ninapozungumzia Payoneer ni kwamba Payoneer ni mfumo ambao utapata pesa kwa njia ya Kimarekani, lakini direct moja kwa moja utaingia katika benki yako. Kama unataka kujua kuhusiana na Payoneer vizuri, ama kama unataka nikufundishe kuhusiana na Payoneer, kwenye comment hapo dondosha comment yako. Lakini pia hii Upwork utapata pesa kupitia PayPal, sawa? Watu wengi sana nadhani mnasumbukia PayPal na PayPal mnaijua. Kama unahitaji kujua mambo mengi kuhusu PayPal utaniambia hapo, kuna comment. Lakini pia hii Upwork utapata pesa direct, umeona, direct moja kwa moja kwenda benki, yani imaanisha kwamba ina pia kitu kama vile kuweka benki moja kwa moja. Wewe tu unataka kuweka PayPal yako hapa, Gmail ya PayPal yako ama Payoneer ama benki ya moja kwa moja. Faida sasa, faida ni kwamba hii Upwork Inalipa mapato makubwa zaidi ikiwa una ujuzi mzuri zaidi ama ukiwa uko vizuri zaidi kwenye mambo kama yale niliyoyataja mwanzo, kudesign, kuandika, IT transition na kadhalika, freezing hivyo, sawa eh? Lakini pia hasara ya hii application, hasara ni kwamba ina ushindani mkubwa, unahitaji akaunti iliyokamilika na profile ambayo tayari imethibitishwa vizuri kabisa. Umeelewa eh? Hizi ndo application ambazo zinalipa vizuri ama majukwaa ambayo yanalipa hapo katika simu yako ya mkononi. Sasa hapa katika namba 3 tunaikuta Fiverr. Fiverr bwana, unachokifanya ni kuuza huduma zako. Kivipi sasa? Kwanza tunaweza tukaita kuuza huduma zako ni kama gigs, sawa eh? Sasa hapa unachokifanya unakuwa unauza huduma zako. Kimfano unaweza kuwa graphics designer, sawa, lakini pia unaweza ukauza voice over, yani sauti zako ukajirekodi hapo, sauti ambazo zinamaanisha nini nini, ukauza sauti yako hapo. Lakini pia kama unaweza video editing ukaedit hapo na ukaweka hapo. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapo katika Fiverr. Hapo sijui utakuwa umenielewa. Lakini pia mapato unayapata kupitia Payoneer, PayPal, benki transfer. Sasa hii benki transfer ndio pesa zinaingia moja kwa moja, achana na benki direct ile, no, benki transfer. Yani maana yake kuna sehemu ambayo utajaza kadi yako ya benki ya moja kwa moja, umenielewa? Lakini pia faida ya hii Fiverr, ya hili jukwaa la Fiverr ama app ya Fiverr ni kwamba unaweka bei yako mwenyewe yani bei ambayo yani unaihitaji wewe. Kwa mfano kama unauza vitumbua saizi hapo utasema kwamba vitumbua vyangu naviuza 200, sawa eh? Lakini pia faida nyingine, rahisi sana kupata wateja wadogo hadi wakubwa. Hapo kinachozingatiwa ni ujuzi wako tu. Pia hii Fiverr ina hasara. Hii nitakutajia hasara ambayo ni kubwa zaidi. Hii bwana inahitaji kujitangaza ili kupata oda. Kwa hiyo kama utakuwa hujitangazi, unaweza kujikuta kwamba uingizi pesa yoyote hapo katika application ya Fiverr. Kabla sijaenda katika application zingine hapa nazungumzia ambazo tumeziacha hapo mbili, nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengine wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Kama bado hujasubscribe ama kama wewe ni mgeni, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ili kujiunga na mimi wakati mwingine usikose video kama hizi. Lakini pia hakikisha unatoa comment ili kunipa mwongozo. Je, unatamani kujua application gani ambazo unazitaja hapa kiundani zaidi, ama unatamani kujua jambo gani ambalo nalitaja hapa kiundani zaidi? Sasa twende katika application ya nne. Application ya nne tunaikuta Bolt, sawa eh? Bolt hii wanasema kwamba driver ama driver bot. Hii ndo application ya nne ama website ya nne ama jukwaa la nne. Sasa hii inatumikaje? Hii inahitaji kusafirisha abiria, yani wanaita Bolt Rider au kufanya delivery, sawa. Hii ndo inaitwa Bolt. Hii ni jukwaa ambalo ili kupata pesa zake ama ili kufanya kazi hapo inahitaji kusafirisha abiria, sawa, au kufanya delivery. Sasa hii malipo yanapokelewa kila wiki kwenye benki au mobile wallet ambao umejisajilia hapo katika Bolt Delivery. Na hii imekuwa ikifanya kazi hapa Tanzania kwa muda mrefu, lakini pia watu wengi sana wamejiajiri hapo kwenye Bolt Delivery. Umenielewa eh? Na hasa wale ambao watakuwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Naweza nikasema kwamba wale ambao labda wana bodaboda, wana gari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa na hii Bolt Delivery utalipwa pesa, ila pesa upokelewa kila wiki kwenye benki au mobile wallet. Hapa namaanisha kwamba mitandao ya simu ambayo imesajiliwa hapo ama ambapo umejisajilia hapo. Sasa faida ya hichi kitu, kumbuka kwamba kila kitu kina faida na hasara zake. Faida, malipo ya moja kwa moja, kazi ya kila siku. Yaani unaweza kulipwa moja kwa moja kwa kazi ya kila siku ukiachana na wiki. Lakini pia hasara zake ni kwamba inahitaji gari au bodaboda. Yaani kama utakuwa hauna gari au bodaboda ama una kifaa kingine cha moto, hautopata kazi hapo ama hautokuwa unahusika ama kutimiza vigezo na masharti ambavyo wanavitaka wenyewe ili upate kazi hapo katika application hiyo. Sasa tunakwenda katika jukwaa la mwisho kabisa. Jukwaa la mwisho Hapa namaanisha kwamba tunakwenda katika application ya mwisho kabisa. Application ya mwisho tunaikuta Jumia. Jumia, umeelewa? Jumia kwa Kiingereza unaita sell ama delivery partner. Hii inaitwa Jumia. Jumia inatoaje pesa sasa kupitia simu yako ya mkononi? Jumia bwana, utapata pesa kwa uuzaji mtandaoni, yani kufanya biashara za kimtandao, kuuzauza vitu fulani ama bidhaa fulani, ama unaweza ukafanya delivery ama ukawa driver, sawa eh? Baada ya hapo sasa ya kufanya kitu hicho malipo utakuwa ukiyapata kupitia benki transfer, yani malipo ya moja kwa moja. Yes, ukisikia benki transfer maana yake ni benki, yani unaweka namba zako za benki pale moja kwa moja na pesa yako unaipata. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukapata pesa kupitia mobile money. Hapa namaanisha kwamba kupitia mitandao yako ya simu. Sasa kila mtandao ama kila jukwaa lina faida na hasara zake, kama tulivyotoka kusema hapo awali. Faida ya hii Jumia inafaa kwa wafanyabiashara au driver agent. Umenisoma? Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara au driver agent, hapa utakuwa ukipata pesa, sawa? Lakini pia hasara, malipo hutolewa baada ya mauzo kuthibitishwa, si ya kila siku. Umenisoma eh? Sasa hiyo ni application ambayo ilikuwa ya mwisho kabisa. Kumbuka kwamba application ya kwanza tulisema kwamba ni Geopoll, lakini pia nyingine tukasema Upwork, nyingine tukasema ya tatu Fiverr, ya nne Bolt Driver ama Delivery, ya tano tukasema Jumia ama Sell Delivery Partner. Naam, bila shaka umejifunza kwamba unawezaje kupata pesa kupitia application ambazo nimekutajia, mojawapo ikiwa ni Sagapoll, lakini pia na application nyingine ambazo nimekutajia. Hizo ndio application za uhakika, lakini ukiacha application za uhakika, YouTube inalipa pia, Facebook inalipa, Twitter inalipa. Wewe tu unatumia nini sasa ili upate pesa kupitia simu yako ya mkononi? Kwa mafunzo mengine mengi, kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno hilo, lakini pia like ili ninapotoa video nyingine na kufikia moja kwa moja. Kuna comment, niachie swali lolote lile ambalo unaona mimi nitakuja kulifanyia video na itakuwa poa na itakuwa unyama zaidi. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, nikutakie utazamaji mwema wa video zingine ambazo ziko hapa YouTube, lakini pia nikutakie siku njema. Bye.